Leo mpaka mbingu ziseme. Mwambie tutasifu leo mpaka mbingu ziseme, na mpaka kuzimu itike abe. Haleluya, sema amen. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa ajili ya usiku huu ambao Mungu ametukusanya na Mungu ameufanya kuwa usiku wa baraka kwetu. Sema amen. Nianze kumshukuru Mungu, lakini pia niweze kumshukuru Mama Askofu pamoja na praise team na uongozi wa kanisa kwa maono haya makubwa ya kuweza kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu na kumwabudu katika usiku huu wa leo. Sema amen. Hebu tuongeze makofi mengi kwa ajili yao. Ni mwezi sasa na nafikiri na wiki kadhaa nimekuwa siko Dar es Salaam. Tulipata changamoto kama taasisi wakati tunaondoka tarehe 3 tunaelekea Musoma, ile siku ya kuamkia tarehe 4 wenzetu wa kutoka Kagera nao walikuwa wanaelekea Musoma kwa ajili ya mkutano wetu mkuu wa mwaka, lakini kwa bahati mbaya wenzetu walipofika maeneo Muleba walipata ajali, na miongoni mwao alikuwepo makamu askofu mkuu ambaye alikuwa ni miongoni mwa majeruhi, lakini pia mtunza hazina wetu wa kule Kagera yeye alipoteza maisha papo hapo. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu kama taasisi yetu ya NLGCC, na wakati changamoto hiyo inatokea ya ajali, nilikuwa nimefika maeneo ya Tinde tukiwa na wachungaji wetu wa NLGCC pamoja na uongozi wa jimbo, na taasisi ikawa imeniagiza kule Bukoba kwa ajili ya kwenda kusimamia matibabu ya wale ambao walikuwa wamepata ajali hiyo, lakini na hata pia kuweza kufanya maandalizi ya mwenzetu ambaye alikuwa amepoteza maisha. Kwa hiyo sikuwepo Dar es Salaam kwa muda mrefu, na hata hivi ninavyozungumza namshukuru Mungu kama taasisi pia kwa maombi yenu, kwa rafiki zetu ambao mlipata taarifa, mmekuwa mkituombea. Sasa hivi ninavyozungumza, wengi wao walipata neema ya kuweza kuruhusiwa kutoka hospitalini kurudi nyumbani, japo makamu wetu askofu mkuu bado yeye nimemwacha Mwanza akiendelea kuhudhuria kliniki kwa ajili ya majeraha ya mguu ambayo bado kwa sasa yanamsumbua. Lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu hata sasa tunamshukuru Mungu kwamba kwa hawa majeruhi hakuna aliyepoteza maisha tena mwingine, na useme amen. Kwa hiyo wakati tuko Mwanza, Prophet Manyoni alikuja pale, bahati nzuri akaja kututia moyo, lakini mama askofu pamoja na praise team wakanipa taarifa kwamba sasa baba, tuna maono ya kukusanya watu hapa kijiji pamoja na marafiki kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Na libarikiwe jina la Bwana kwa sababu wote tuko mahali hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu hilo, na kila mtu amshangilie Mungu na kusema amen. Kwa hiyo wewe uliyefika mahali hapa ndiye Bwana aliyekukusudia, sema amen. Na wewe ni mtu wa maana sana, na ni mtu wa thamani sana, na ni mtu unayependwa na Mungu sana kupita maelezo, sema amen. Na nichukue nafasi kabla ya kutambulisha wageni, naomba katibu upite mbele haraka, naomba ukimbie uweze kutambulisha pia viongozi wetu wa kanisa. Naomba ongeza makofi kwa ajili ya katibu. Vyombo vyetu sisi vimelingana, sisi ni warefu kwenda chini. Hebu ongeza makofi kwa ajili yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikie kelele za washindi humu ndani. Haleluya! Lazima tuwe na amani na furaha. Haleluya. Amina. Naitwa Juliet Robert Limo, ni katibu wa jimbo la Dar es Salaam, ni mke wa mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Napenda niwatambulishe viongozi wangu. Napenda niwanyanyue wazee wa kanisa popote mlipo, naomba msalimie kanisa.
Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni wazee wa kanisa wa New Life Gospel Community Church. Naomba mkurugenzi wa mama popote ulipo punge mkono kwa kanisa. Huyo ni mkurugenzi wa mama wa New Life. Haleluya. Idara ya maombi naomba msimame mpungie kanisa. Hiyo ni idara ya maombi ya NLGCC. Haleluya. Mkurugenzi wa vijana popote ulipo naomba upunge mikono kwa kanisa. Haleluya. Huyo ni mkurugenzi wa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, karibu, nimesahau. Haleluya. Wengine jamani wana majukumu, naona hawakuweza kufika kwa wakati, ila wapo njiani wanakuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsahau mhasibu wa kanisa popote ulipo. Unajua mhasibu ana idara mbili. Haleluya. Mashemasi wa kanisa naomba popote mlipo. Haleluya. Mbona mmekaa kizembe? Naomba msimame. Haleluya. Amina. Baba karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Hebu tuongeze makofi mengi kwa ajili ya katibu. Na ni amesema ni mke wa mume mmoja, kwa hiyo msije mkaona maono. Sema amen. Ninaomba ni wainue kanisa la ALGCC Kisiwa cha Matumaini hapo, washirika wote naomba tuweze kusimama juu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naombeni makofi mengi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Na kwa muda huu ninaomba niweze kuwatambulisha watumishi wa Mungu ambao tumekuwa nao na tuko nao kwenye mkesha huu wa leo na tutaendelea kuwa nao. Ni marafiki zetu, lakini Mungu ametupa neema ya kuvuka kwenye lengo ya urafiki, tumeweza kuwa ndugu na kuwa familia moja. Ninaomba nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Elvis Richard Kajeri ambaye yeye ni mchungaji anachunga kanisa la EAGT pale Darajani, na bahati nzuri ya kuja peke yake, aliyekuja naye wa ubavu wake yupo na atamtambulisha, lakini pia na viongozi ambao wameambatana nao pamoja na washirika kama wapo pia nao anaweza kuwatambulisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu, naomba ongeza makofi mengi kwa ajili yako. Makofi mengi kwa ajili yako. Karibu sana. Makofi mengi kwa ajili yako baba, makofi. Hebu simama juu, ongeza makofi kwa ajili yako. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majina yangu nimeshakwisha kutambulishwa. Amen. Naitwa Mchungaji Elvis Richard Kajeri. Mungu amenipatia mke mzuri kuliko wote duniani. Haleluya. Kwani kuna mwenye wivu nilivyosema hivyo? Si ningekuwa nimeshaoa mwingine bwana. Huyo ndiye mzuri kwangu mimi. Haleluya. Haleluya. Kama uliye naye unaona siye mzuri, nitakuwa na mashaka na wewe. Haleluya. Haleluya. Na usipojivunia cha kwako utajivunia cha nani? Nitegemea wewe ungekuwa umeshakimbia mbele, tunajitambulisha wote hapa. Unajua mke wa Kipentekosti. Haleluya. Mke wa Kipentekosti ukimtunza kila siku binti. Apigwi ngumi huyu. Anapigwa kwa doti mpya, doti ya kanga. Haleluya. Hofu inatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tunamuona huyu. Haleluya. Nimeambiwa nijitambulishe. Ndio nakujitambulisha. Haleluya. Ni mama mzuri ambaye anifanya nidumu katika huduma ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Na wamama na michango mizuri sana kuwafanya maaskofu na wachungaji na wainjilisti kuifanya kazi ya Mungu akiwa comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usiku wa leo nimeongozana naye. Muulize jirani yako, wewe umeongozana naye?
Yupo hapa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kipekee. Nina furaha nyingi za kutosha katika maisha yetu. Mungu ametupatia watoto takribani watatu, lakini mtoto mmoja tumeongozana naye hapa, yule wa viuno vyetu, asimame, anaitwa Francisco. Francisco, punga mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nina watoto wengine wa kiroho Mungu amenipatia, kwa majina yenyewe tunaita washirika. Haleluya. Ni wengi wengi, wengine wametoa udhuru leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapiga vyombo, hebu rudieni msimamo. Namna hiyo tusimame kwa
Usipochangamkia hapa takushangaa unakwenda kuchangamkia wapi? Maana sisi furaha yetu tumeileta hapa. Ya kwako kama umeacha nyumbani, askofu yupo atakupiga maombi, utakaa levo, tunakwenda sawa sawa wote. Haleluya. Utambulisho wangu naomba uishie hapa. Ila kwa viongozi tuna shemasi, punga mkono juu. Haleluya. Mungu ametupa shemasi mzuri, shemasi ambaye anamtumikia Mungu kwa nguvu zake zote. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna mwimbaji mkubwa sana kimataifa. Tunaposema waimbaji, pungeni mikono kwenye kuimba. Haleluya, haleluya. Kuna aliyemsahau? Wewe nimekusahau, hujajitambulisha. Umewahi kusikia sauti yake? Wala hata kwa hivyo tu asilimia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una amani? Amen. Punga mkono kama tuko pamoja. Kwa majina yangu naitwa Stefania Clement Sintoe, lakini baada ya kuolewa nikabadilisha jina langu, naitwa Stefania Elvis Kajeri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajitahidi tuivute furaha kwako, meno yako tuyaone. Haleluya. Na ninyi wapiga vyombo mtatupigia nyimbo moja ya kuinua mikono juu. Asiinua mkono juu maana yake ana nini? Ana nini? Yaani mfanye juu chini, maana kuna wengine tumejitahidi kuwafurahisha hapa, hawafurahi, kucheka hawacheki, kutabasamu watabasamu. Jitihada zote tumefanya, watu wamenuna. Bwana Yesu apewe sifa. Askofu, niwe radhi bwana, nimetuia samehe. Sijavunja protocol.